Wapenzi wa Bongo Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na kama kawaida yangu huwa ni mzee wa kuwaletea habari zinazo trendi sana. Kama kuna kitu ambacho kimetrendi sana kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, ni siku ya Jumatatu, ni hii divorce kubwa sana ya Melinda and Bill Gates. Ni story ambayo imetrendi sana na tumeona watu wengi wamefanya memes, wamefanya jokes, social media nyingi sana zimeweza kuripoti. Imekuwa ni mshtuko kwa watu wengi sana na watu wakaanza kusema da, kwa hiyo Melinda sasa hivi yuko single na Bill Gates ambaye ni 65 years old. Ikawa ni kitu fulani ambacho kimeshock sana. Tukumbuke kwamba hii ndoa imelast miaka 27 na wameweza kuacha watoto watatu, mtoto wao wa kwanza ambaye ni Jennifer, wa pili Phoebe na mtoto wao watatu ambao ni Rolly. Watu bwana ni matajiri sana ambao wana utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 130. Bilioni 130 hiyo inaweza ikawa ni bajeti ya Tanzania kwa miaka zaidi ya mitatu au minne. Sasa bwana, kwa upande mwingine kumekuwa na stori nyingi. Tukumbuke kwamba hawa Bill Gates na Melinda walifunga ndoa zao Hawaii na hawakusaini prenup. Kwa hiyo ambapo hawakusaini prenup, watu wengi wakawa wanasema ugawanyaji wa mali zao utakuwaje, lakini kulingana na wao katika maelekezo yao wameweza kuiambia mahakama kwamba ugawaji wa mali zao utaendana na mkataba utakaotoka mahakamani. Katika skando sasa, baada ya kupitia peji mbalimbali, kupitia Twitter, kupitia vitu mbalimbali, tumeweza kufuatilia kwamba je, chanzo cha wawili hawa kuachana baada ya miaka 27, miaka 27 ya ndoa ni mingi sana sana sana. Ni nini? Na watu wameweza kusema hizi ni rumors, tunarudia ni rumors. Wamesema kwamba inawezekana chanzo kikubwa cha Bill Gates kuachana na mkewe Melinda Gates ni mambo mazima yale ya chanjo, na tukumbuke na watu ambao wamekuwa wakitumika sana kusambaza chanjo mbalimbali duniani, wameinvest sana kwenye health. Sasa na tukumbuke kwamba amekuwa ni mtu mmoja ambaye amepiga kampeni sana, si tu chanjo ya magonjwa mengine, mpaka machanjo ya huu ugonjwa wa, na tumeona kwamba Bill Gates ameweza kusambaza sana hizo chanjo na imefika hatua mpaka watu wanasema kwamba passport zenye chanjo ndio kama mtu unataka kwenda cinema, unataka kwenda sijui kwenye event kubwa, unataka kwenda wapi, lazima uwe umechanjwa ndio uende hivyo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho amekiorganize dunia nzima, na kipindi wa Chinese wameweza kutangaza last year, watu wengi walikuwa wanasema ni against human right, lakini sasa hivi imekuwa ina trend sana, kwa sababu hadi ukienda Uingereza wanakwambia wao lazima uwe na app ya NHS. Bila kuwa na hiyo app ya NHS kuna sehemu mbalimbali huruhusiwi kusafiri. Na kwa upande wa Marekani tumeona Chicago wao wametangaza kabisa kama unataka ku have fun ni lazima uwe na chanjo. Kwa hiyo in short ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa akikampeni sana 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 masuala mazima ya chanjo. Na kwa upande mwingine pia kwa kutumia hiyo Melinda Gates tunajua kwamba wana kashfa tayari ambayo ilitokea nchini Kenya ambapo waliweza kupeleka chanjo za TB na mwisho wa siku hizo chanjo zilisababisha watu wengi sana kupata ugumba. Na pia kwenye hizi chanjo zao mpya kuna wanawake wa Kikenya wameweza kulalamika na kuweza kucomplain kwamba chanjo hizo zimeweza kuwafanya wapate matatizo ya period. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini watu wanasema kwamba inawezekana, kwa sababu kumbuka hii foundation nzima ni foundation ya Melinda ambaye ni mkewe na inaitwa Melinda Gates Foundation. Na uwezekano kwamba Bill Gates ametumia hiyo foundation kufanya mambo ambayo si sahihi na wanaweza wakashtakiwa kimahakama. Labda hicho ndio chanzo kikubwa cha hawa watu kuachana. Lakini wengine pia wameweza kusema kwamba inawezekana Bill na mkewe wameamua kufikia hatua hiyo kwa sababu tu kwamba Bill anaweza akawa anashitakiwa, na kwa sababu mtu akiwa anashtakiwa basi kuna mmoja anatakiwa keep part yake na aseme hakuwa responsible. Kwa hiyo kuna scandal pia nimeweza kupitia baadhi ya website mbalimbali na mitandao mingine ya dark web, wenyewe wanasema kwamba inawezekana FBI wako so close kumexpose Bill Gates na ndio maana wameamua kuachana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea, lakini kikubwa ni kwamba kutamper na human population. Bill Gates amekuwa ni advocate mkubwa sana wa kutamper human population, yani amekuwa ni mtu ambaye anataka dunia inakuwa kwa kasi sana, kwa hiyo anajaribu kupunguza spidi ya ukuaji wa dunia, na ikumbuke kwamba ni mmoja wa watu ambao walifanya theory na kusema kwamba katika watu tuseme 10 wazungu wanaozaliwa Basi watu weusi wanazaliwa 50. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anaogopa kwamba miaka 20 ijayo ama miaka 50 ijayo population ya watu weusi inaweza ikawa kubwa na ikazidi wazungu. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kimekuwa kikiendelea sana, na tumeona kwamba Bill Gates amenadili amekuwa akiangalia future ya watu na vitu vingi anavyovisema vimekuwa vikihappen. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamsema kwamba ana manipulate hali ya dunia, na peji nyingi wanamtukana sana, peji za mitandao ya jamii, peji yake ukiingia kwenye comment Instagram ukiandika Bill Gates utaona ni comment za watu wengi sana wanamtukana, na alivyosema kwamba by 2020 2022 kutakuwa hakuna swala zima hili la ugonjwa wa corona. Uliona kwamba watu wengi sana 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 waliweza kumtukana na kusema kwamba chances kubwa alimanipulate situation nzima na anajua ugonjwa unaisha lini. Wewe mdau, unaonaje kuhusu hili swala la divorce ya matajiri hawa wakubwa wa dunia? Na so in short ni kwamba tumeona kwamba hadi rafiki yake billionaire Lord Sugar ameweza kutweet na kusema Bill Gates divorce lawyer must be licking their lips. I wonder if they will use Excel for calculation. For sure they will use Word for legal communication. Most probably sent by email using Outlook. Hiyo ilikuwa ni kama anatubia funny comment kwa sababu ya Bill Gates na masuala mazima ya Microsoft. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please comment down below what do you think kuhusu ndoa nzima ya Bill Gates na Melinda Gates kuachana baada ya miaka 27. Unadhania ni masuala mazima ya chanjo ama wewe unahisi kwamba watu hawa wameachana kwa sababu gani? Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye na sign out.